Elvis Kosgei.
Hapa ili labda kutoa shamra shamra baada ya naibu wa rais William Ruto kutangazwa kuwa naibu na rais mteule, hasa baada ya kutangazwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Na kama unavyoona ni mbwembwe tu, baadhi ya wakazi wanafurahia kabisa, wanasema kwamba mmoja wao ambaye ametangazwa rasmi na Wafula Chebukati atakuwa anapeperusha bendera ya kijiji hiki. Hawa ni wakazi tu ambao wametoka maeneo mbalimbali ambapo wamekutana hapa kwa makazi rasmi ya naibu wa rais William Ruto. Nitakuwa nikiongea tu na baadhi yao wasema jinsi wanavyosikia, labda wasikie wanakuita nani? Anza.
Orani bye bye ye. Orani bye bye ye.
Wanakuita nani, unajisikiaje? Aya, zungumza kaka, wanakuita nani?
Kwa majina ni Tilawen. Hapa maeneo ya Sugoi tuko na furaha ambayo haina kifani. Unapoona watu vile wamefurika hivi sasa, tuko na furaha na Mungu ni mwema siku zote, na tunasema ni asante, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sisi tuko na furaha sana na mubarikiwe.
Asante sana. Wacha niongee na mama. Mama anakuita nani, unajisikiaje?
Kwa majina naitwa Sally Kituru, mimi ni coordinator UDA coordinator. Leo tuna furaha sana siku hii ya leo kwa ushindi wa naibu wa rais wetu ambaye amejishindia leo kitu.
Ndio. Ndio.
Asanteni sana.
Asante sana. Wacha nisikie maoni kutoka kwa mama. Anakuita nani? Anakuita nani?
Naitwa Beryl, tunasikia vizuri hapa Sugoi. Naitwa Beryl Mayo. Tunasema asante sana kwa uchaguzi uliofanywa.
Asante sana. Anakuita nani?
Kwa majina naitwa Stephen Rotich, naomba tu amani peke yake Sugoi hapa. Amani.
Asante sana. Anakuita nani?
Kwa majina naitwa Veronica Tarus. Nafurahi sana sana siku ya leo. Naambia watu wa Kenya tufurahi na tushangilie na tumuombe Mungu usiku na mchana.
Asante sana. Anakuita nani?
Kwa majina naitwa Lydia Koech, natoka Murgoriles Village ya Deputy President. Tuko na furaha leo kwa siku ya leo tukisherehekea sana.
Asante sana. Anakuita nani?
Kwa majina mimi naitwa Silas Saram, na sisi kama watu hapa Sugoi tumefurahia sana kumuona Ruto wetu akiwa the fifth, akiwa president. Sisi watu wa hapa Rift Valley tuko na furaha sana tele tukiona hivi na tumetumisha amani.
Asante sana. Anakuita nani? Unajisikiaje siku ya leo? Haya, wanakuita nani?
Nani Dominic Mali. Hapa ni Sajin natoka maeneo ya Kibera, nasema Ruto TV.
Kelele na furaha hizo ambazo zipo katika eneo la Sugoi pale mjini ambako ndiko chimbuko la Rais mteule William Ruto, ikiashiria kwamba ni furaha tele ambayo imewajaa baadhi ya wenyeji ambao wako maeneo hayo, ikiwa sasa ni wakati wa usiku, lakini wamejitokeza kwa wingi kuendelea kufurahia ushindi huu. Tukiwa bado katika kaunti ya Uasin Gishu, wacha nikupeleke katika mji wa Eldoret ambako mwanahabari mwenzangu Wahisi bila shaka anatupata vyema kwa sasa akiwa maeneo hayo. Tuelezee kaka, hali ikoje huko na wenyeji wamejitokeza vipi kupokea ushindi huu?
Ali Manzu nakueleza ni shamra shamra hapa tu. Wakazi wa mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu wanapiga densi, wanasema kuwa rais ambaye ameteuliwa ni William Samoei Ruto na ni Ruto the fifth. Na katika ile tu hali ya kusherekea, najua utapata kuona ni wengi sana wamepata kujitokeza. Na watu nakwambia hapo walijitokeza tangia majira ya saa 3 mchana na wamezidi kuwa katika kaunti hii, katika eneo hii, katika mji wa Eldoret, na kwa vyovyote vile hivi sasa ni ile shughuli tu ya sherehe. Kuna wengi sana ambao wamesema leo hawatalala, na unasikia wanamuimba wanakubaliwa kwa sababu huyo ndio rais ambaye amechaguliwa na ni mbabe ambaye hawa watu wa Uasin Gishu walimpigia kura kwa wingi tena sana. Niruhusu nizungumze na wawili watatu. Ndaanza na wewe. Umekuja by the way na vishasha sana, uko live katika KTN News, watu wengi sana wanakutizama. Kwa hiyo mnajihisi vipi kama watu wanaoishi katika mji wa Eldoret?
Tuko katika CBD Eldoret na tuko na furaha sana. We have the fifth president who is the president of Kenya. He is not the president of Eldoret. We are telling William, work for Kenyans. Tuko nyuma yako, tutakupatia support. Bwana Rigathi na William, congratulations. Congratulations to the entire team ya Kenya Kwanza. Na from CBD tuko na furaha sana na kuna amani, na wenye walikuwa wanajaribu kuvuruga huko IEBC tunawaambia wakome.
Wakenya wameshafanya uamuzi na sisi ndio tuko na tunamwambia William, kaa macho, William kaa gangari.
Anasema kaa macho. Madam, nieleze jina lako na unasema nini hususan baada ya William Ruto kuchaguliwa kama rais?
Jina langu ni Mary Kerich na niko katika mji wa Eldoret. Eldoret tuna shukrani sana, hasa kama wamama, wakati ambapo William Ruto amefanya kampeni zake, zimekuwa kampeni za amani, na furaha yetu zaidi ni kwamba tuliweza kuthibitisha kwamba mji wa Eldoret ni mji wa amani, kwamba tumeweza kufanya kampeni kwa amani, uchaguzi kwa amani, na hata sasa tumepokea habari nzuri ya kuwa William Ruto amekuwa rais na tunasherekea kwa amani. Nataka kuomba kitu kimoja tu kwa rais wetu William Samoei Ruto, ya kwamba wakati anaposhika uongozi ahakikishe anaunganisha Wakenya pamoja, wale waliompigia kura na wale ambao hawakumpigia kura, atushikanishe pamoja, kwa sababu tunahitaji kusonga mbele kama Wakenya kwa pamoja.
Kusonga mbele kama Wakenya kwa pamoja, si rais wa Eldoret peke yake, sio rais wa Uasin Gishu peke yake, ni rais wa Kenya kwa jumla.
Kwa majina.